Mroki au MC Mroki. Leo ni siku ya Christmas, lakini pia ni siku yangu ya kuzaliwa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha siku ya leo, pamoja na kwamba kuna vitu vingi sana vilitokea na tumekuja Bagamoyo kwa ajili ya birthday ya MC Mroki, lakini kitu kikubwa kabisa ambacho kimetokea leo tofauti na siku zote ni jambo ambalo tumekutana nalo katika siku ya kuzaliwa na wale watu ambao wamekuja kunifanyia. Kuna watu ambao walikuwa wanajisikia kufanya vitu vingi, kuna watu wamesaidia, kuna watu wamekuwepo na sisi tumefurahia vitu vingi pamoja, lakini kubwa zaidi ni jeuri ya rafiki yangu ambaye ameamua kutengeneza bango kwenye bajaji yake nikionyesha picha yangu barabarani kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi ni jambo kubwa, lakini ni kitu ambacho sikukitarajia kabisa. Kiukweli inaweza isionekane kwamba ni jambo kubwa sana, lakini ni jambo ambalo sikulitarajia kabisa. Na alipotokea, kwa sababu kwangu ilikuwa kama surprise, alijitokeza kama surprise, alikuja pale niliona na mimi mwenyewe nilifurahi sana kiukweli, nimefurahi na nimeshukuru sana, na nikaona si vema niache kuongea naye kuhusu kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu kitu ambacho alikifanya kwangu mimi ni jambo ambalo sikulitegemea na ni jambo ambalo sikutarajia kwamba angetumia gharama na vile vitu ambavyo amefanya vyote kwa sababu yangu. Sasa sikupata muda wa kuzungumza naye ni kitu gani hasa kimempelekea kufanya kile ambacho amekifanya, na watu wengi wamekiona, watu wengi wameshangaa, watu wengi wamependa, wamefurahi, lakini ni mtu ambaye pia nilikuwa na fahamu, lakini si sana, ni mtu ambaye tulikuwa tunajuana, lakini sikutegemea kwamba angefanya jambo kama hili. Sasa kwa sababu baada ya kutoka Bagamoyo tuko hapa Boko, nimeamua kukutana naye na kuamua kuzungumza naye, na leo atatuelezea vizuri ni kwa sababu gani amefanya na ni kitu gani kimempelekea kufanya kile kitu ambacho amekifanya hasa kwa MC Mroki, kwa sababu tangazo kama hili hapa ambalo mnaliona, bango la MC Mroki, ama kutengeneza bango la MC Mroki ni kitu ambacho mimi mwenyewe kimenigusa sana na ni kitu ambacho sikutarajia kwa kweli kama kingefanyika. Sikuwa najua kwamba anaweza kutumia gharama zake, anaweza kutafuta picha zangu akatengeneza hivyo, akatengeneza mabango kama haya, akaweka kwenye bajaji yake, kwa sababu mara nyingi tunaona bajaji kama hizi zinatumika kwenye matangazo ya kampuni. Mtu anaweza anaweka tangazo lake la kampuni na analipwa hela nyingi, lakini yeye mwenyewe ameamua kufanya hivi kwa sababu yangu tu mimi hapa, na kwa sababu kama zawadi yangu kwa siku ya kuzaliwa. Ni kitu ambacho sikukitarajia kabisa. Tunaona picha yake imewekwa kwenye bajaji hapa, na leo watu wengi wameona kule ambao tulikuwepo. Ameamua kutengeneza siku yake nzima kwa ajili ya kufanya kazi zake. Aliungana na sisi mpaka Bagamoyo, tumeshinda naye mpaka leo jioni. Sasa nimeona ni bora nipate nafasi ya kuzungumza naye ili nielewe hasa kwa nini ameamua kufanya kwa sababu yangu. Kwa nini ameamua kutumia gharama zake kwa sababu yangu? Ni kitu gani hasa kilimpelekea kufanya hivyo? Kiukweli ni kitu ambacho kinanigusa sana, kinanigusa sana, ni kitu ambacho sikukitarajia. Yaani naweza nikasema kwamba sina maneno yani ya kuelezea namna ambavyo nimefurahishwa na hiki kitu, kwa sababu sio jambo rahisi wala sio jambo jepesi. Sasa kwa sababu tumemkuta hapa, tutazungumza naye na atatuambia mwenyewe ni kitu gani kimetokea. Huyu ni rafiki yangu ambaye atajitambulisha jina lake na atatuambia kwa nini, ambaye pia ndio dereva wa hii bajaji. Tumekuta ameweka picha yangu kwenye bajaji yake, ameweka bango langu. Sasa kwa sababu yuko hapa, atuelezee tujue ni kitu gani hasa kimempelekea kufanya na kwa nini amefanya. Mambo
Kubwa tumeonana uso kwa uso leo. Kwa hiyo
ndio kitu ambacho tumefurahia sana, kitu ambacho kimefanya pale, kutengeneza picha yangu na kuweka kwenye bajaji yako ni usafiri wako, kwa sababu mtu anaweza akasema kwamba ni kitu cha kutengeneza, lakini mimi sikuwa najua kabisa kwamba kuna kitu kama hiki, na wale wote ambao nilikuwa nao leo wameona namna ambavyo tulishangazwa wote na kile kitu ambacho kimefanyika. Sasa ningependa wewe mwenyewe uelezee kwamba kitu gani hasa kimekupelekea kufanya vile, yaani kwa sababu haya mambo yanafanyika kwa gharama, lakini ameamua kufanya. Sasa yeye mwenyewe atuambie ni kitu gani kimefanya.
wangu kwanza nimefurahika sana kwa kuona video yako moja ikanipa baadhi ya vitu nikawa nimevisikiliza kwa makini, na mimi kuna ni mmoja wapo ambao nimelielewa hilo somo.
Tafuta usikae mbali sana.
Kwa hiyo mimi nimefurahika sana kwa sababu kwanza mojawapo nilielewa somo hilo kwamba mpaka leo nashukuru kwamba hilo somo limenisaidia. Kwa hiyo nilikuwa ni mmojawapo ya mtu ambaye mimi nafuatilia TV zako, naziangalia kwa makini. Kwa hiyo mimi bwana nashukuru sana kwa sababu kila nikijaribu kutafuta inakuwa ngumu sana kuona. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa kujua umuhimu wangu leo kuja kwako leo hapa ili tuonane. Mimi nashukuru sana.
Kama mlivyosikia mwenyewe amesema kwamba alikuwa anafuatilia kwenye channel yangu ya YouTube ya Mroki TV na kuna masomo ambayo ameyaona na amefurahi, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nafanya vitu pale, lakini nilikuwa navifanya sikutegemea kwamba kuna watu ambao labda wangeelimika, kuna watu ambao walikuwa wanafurahia.
Japokuwa kweli nimekuwa kimya kidogo kwa upande wa YouTube na hatuweka masomo kwa muda mrefu, lakini bado kumbe kuna watu ambao wanafuatilia na kuna watu ambao wananiuliza mara nyingi, bana vipi, mbona uko kimya? Kuna watu ambao wanafaidika na yale masomo kama mwenyewe ambavyo amesema hapa kwamba alikuwa ananifuatilia YouTube kwa muda mrefu na aliona vitu vingi sana. Sasa kitu ambacho kimemhamasisha ni yale masomo hayo ndio amekupelekea tu kufanya.
Yamenipelekea kuwa imenisogeza kimaisha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikaona zawadi kubwa ambayo nifanye kwa kweli ni kukuwekea bango kwa msaada wako mkubwa kwa kweli kwa baadhi ya vitu, na mimi nikaelimika katika hilo. Mara leo mpaka leo nakuona katika maisha yangu kidogo baadhi ya vitu nimetumia darasa lako. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu yangu kwa msaada wako katika vitu kama hivyo. Huwa mara nyingi ni mtu mmoja mmoja sana mwenye kuacha muda wake kwenye kuwashawishi watu. Kwa hiyo mimi bwana nashukuru sana kwa msaada wako zaidi, kwamba endelea kuwajuza watu wengi waelewe, kwa sababu mambo haya ni machache sana kuyaona. Kwa hiyo baada ya kuliona kwako nikaamua nilifuatilie na sikuliacha mpaka leo. Mpaka muda mwingine nashangaa kwamba darasa zako bado sizioni, nimekusubiria kwa sizioni. Kwa hiyo mimi mpaka leo nasubiria kwamba mpaka leo kwamba darasa bado huwa nasubiria sana darasa zako. Mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa leo kukuona leo live, kwamba sijawahi sijatarajia kama unaweza ukaja kuniona live.
Okay,
Nashukuru sana.
labda mimi niseme kitu kimoja. Kama ukipata nafasi ya kumfanyia mtu kitu chema au kitu kizuri, unapopata nafasi yoyote ya kufanya kitu kizuri kwa mtu, kifanye, kwa sababu huwezi kujua watu wanachukuliaje kile kitu ambacho wamekifanya na wanasaidika kwa namna gani. Kwa mfano mimi nilifanya tu masomo labda YouTube huko unafanya na nini, unaacha, unafurahi. Mimi nilifanya kama huko, lakini kumbe kuna watu ambao wanapenda, watu ambao wanaelimika, watu ambao wanafuatilia kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kwamba amefuatilia na kuna kitu ambacho amekiona kimemsaidia. Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kumfanyia mtu kitu chema, huwezi kujua namna ambavyo atakulipa. Ambapo ametumia gharama zake kutengeneza hii picha hapa kwenye bajaji yake, kila mtu anaiona. Kwangu mimi ni kitu ambacho sikukitarajia. Na leo hii naona kama ni shukrani kubwa sana. Na hii ilibidi hapa nimlipe, kama nimtafuta, nimempa hela atengeneze haya matangazo, sio atengeneze hivi vyote, lakini ameamua mwenyewe kufanya kwa moyo wake kwamba leo naweza kufanya hii kama zawadi tu kwa ajili ya MC Mroki, kama ambavyo tunaona watu wanafanya, watu wanafanya, watu wanafanya. Mimi siwezi kusema kwamba labda nina uwezo wa kusema nimpe kitu kikubwa, ni sijui nimlipe nini, sijui nini, lakini vyote hivyo amevifanya kwa mapenzi yake na amefurahi kuniona na tumekuwa naye leo.
Kwa
Kwa hiyo ni jambo zuri kwangu mimi. Nafikiri inaweza kuwa ni zawadi kubwa sana ndani ya mwaka huu ambayo nimepata. Hatuangalii ukubwa wa thamani, tunaangalia namna mtu alipojitolea kwa moyo kwa kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo inawezekana ni kitu ambacho kimetolewa kwa moyo sana na kimetolewa kwa heshima kubwa sana kwa ajili yangu na kwa kujali sana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo naweza nikasema ni kubwa sana, hasa tu kwa siku ya kuzaliwa ambayo imeonekana ni kawaida, lakini nimepokea zawadi, naona kama ni zawadi kubwa sana. Sio kwamba nadharau vile vitu vingine ambavyo watu wamenifanyia, hapana. Lakini kwa hili ni jambo kubwa, naweza kusema kabisa kwamba nimefurahi sana na sijui hata nisemeje.
hiyo mimi nilikuwa naomba dua kwako kwamba katika masuala yako unayoomba sana kwamba uyaendeleze. Mimi nilikuwa nakuomba sana ndugu yangu, kwa sababu naona umekuwa kimya sana. Kwa hiyo nakuomba bwana, hilo jambo uliendeleze, bado kuna watu wanafaidika zaidi. So mimi na mtu mwingine akafaidika. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ndugu yangu, kama kuna madarasa kama hayo naomba uyaendeleze, kwa sababu yana faida kubwa sana. So kwa upande wangu mimi mwenyewe nimefaidika sana kwenye jambo hili. Kwa hiyo mimi cha kushukuru tu, sina kusema kwamba unilipe, ila zaidi ya darasa ni zaidi ya kulipa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana ndugu yangu kwa darasa lako la YouTube. Nashukuru sana.
Basi mimi niweze kusema tu kwamba kwa sababu yale yote tulikuwa tunayafanya, nimeyafanya kwa muda mrefu, nimefanya vile ambavyo watu wamependa, lakini kwa sababu kuna watu ambao wameona kwamba ni mambo mazuri na ni vitu ambavyo vimewasaidia, niweze tu kusema labda naahidi kwamba nitaendeleza vile ambavyo vimefanyika, kwa sababu kweli watu ni wengi, watu wanauliza ukimya, watu wanapenda kile kitu ambacho tumekifanya, watu ni kama wanasubiri. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nakifanya kwa udogo tu, nafanya kupata nafasi, lakini naamini kwamba Mwenyezi Mungu atatupa nafasi kufanya mambo mengi zaidi, mambo makubwa zaidi ambayo watu wanatarajia, ili hii elimu iweze kusambaa kwa watu wengi zaidi. Kwa mfano hawa ambao wamejitokeza leo, inawezekana kuna watu wengine kama hawa ambao labda wametokea huko hawakufanikiwa labda kuonana na mimi live, au hawakufanikiwa kukutana na mimi hapa, hawakufanikiwa kufanya vitu kama hivi ambavyo wamefanya ndugu yetu. Kwa hiyo kwangu mimi hili ni jambo kubwa sana, na nimependa kile kitu ambacho amefanyaje, amekifanya kwa sababu yangu.
Na sasa hapa niko na rafiki yangu ambaye nilikuwa naye muda wote, na yeye pia ameshangazwa na kile ambacho kimefanyika, kwa sababu wote hatukuwa tumetarajia, au sio? Kwa hiyo ina maana yeye pia mwenyewe amefurahi sana. Mimi nimshukuru sana na nitakuwepo naye hapa, nitapanda bajaji leo hii, nafikiri mwenyewe atafurahi sana. Nitapanda naye hapa, tutaenda mbele huko na nini.
Nafurahi sana. Sawa, nafurahi, nitafurahi sana.
Kwa hiyo naahidi kwamba leo nitakuwa naye muda wote mbele ya safari.
Sawa, basi nashukuru sana.
Na hapa tunaenda kupanda bajaji yetu kama ambavyo mwenyewe yule.